Na huu mwaka tumeufunga kwa kuheshimu watu, japokuwa wengine tulikuwa tunaona kabisa hawa wanatukosea, wanatudisrespect. Na tabia ya kudharau. Kubali mabadiliko ya mtu. Unapomwona mtu kabadilika, kawa na mafanikio kukuzidi. Huu mwaka tumepitia vitu vingi sana. 2024 bwana. Huu mwaka wanangu, naambia ukweli, tumebaki mioyo yetu kwa sababu imefunga, lakini ingekuwa inaonyesha tumepitia vitu vingi sana vibaya kwa watu, alafu watu wengine tunaishi nao, tunawaheshimu, tunawachekea, lakini wabaya katika maisha yetu. Wamefight sana kutuzima, kutuzimisha. Na baadhi ya bogibogi uchara hizi zinaagizwa kuniharibia, kuniharibu mimi. Taarifa ninazo, sio kama sina, ninazo, lakini kaa kimya tu. Nione nguvu za nyinyi za kishetani na mambo yenu yataweza kumshindana na Mungu. Yaani nilitaka kuona, ni nyamaza, sitaka kuongea chochote. Nilitaka kuona hizo nguvu za hao watu wanaotumwa wafanya nini kunidropisha, watawezana na Mungu? Mwaka unapinduka, kila kitu nimekamilisha. Na tayari mipango ya mwakani ipo tayari, imeshanyooka. Yaani imenyooka vibaya mno. Mashua Afro Nation mani tayari, yani vitu vishanyooka. Labda mniue sasa, niueni. Simejaribu kuniua mmeshindwa. Ueni tena sasa hivi nisivuke mwaka. Naangalia, nimenyamaza tu. Lakini napata kodi, napata njia tena. Siwezi kushindana na Mungu. Sijaja hapa kwa ajili ya kuharibu nafasi ya mtu au ugali wa mtu. Nimekuja tunahangaika sisi watoto wa kimaskini, tulikuwa hatuna hata mia. Familia zetu zinaishi maisha magumu vibaya mno. Kwa hiyo hasira zilikuwa kwa ajili ya familia zetu. Yaani tulikuwa tunasema tu tuje kuishi na au ni mnasemaje? Mbona kama mchakima? Tumeachana kutamani vitu vya watu, tumeachana kukaba, tumeacha kila kitu. Tunaokoana sisi wenyewe vijana kwa vijana. Kuna maboya mko wengi mnajua, shasaidia, mnajua. Hatujawahi kuongea chochote, mnajisaulisha sasa hivi mnaongea utumbo. Sisi furaha yetu sio kuwa matajiri. Furaha yetu wote kuwa matajiri, kuishi katika mazingira mazuri. Au sio mimi ni kuwa tajiri? No. Mimi mama yangu wewe mpaka leo hata simu ya smartphone yangu na babangu. Kwa sababu tunachokipata tunagawana, bado tuko wengi, tunagawana. Tunagawana, tunasaidia pia na familia za nje. Kila mtu anambelieve mtoto wake katika mafanikio kwa kile anachokifanya. Na ukimwangalia yuko part of me. Jina limeenda mtaani kubwa. Nitaanza kujiangalia mimi bila kuangalia hii familia pia? Hapana. Hela zipo tu. Kama mimi nilikuwa sina, tukazitafuta tumezipata. Huu wakati tusaidiane, tuendelee, tutazipata tu zingine mbeleni. Alikuwa na ndoto yoyote ya kufa. Yaani bro, don't hate me. Fanyeni vitu vyenu. Fanyeni vitu vyenu. Kuweni na amani na sehemu zenu mnazofanya kazi na nafasi zenu. Acheni kunimind, acheni kunikunjia nikiwa sijawahi kumkunjia mtu yoyote, na mimi ni mpenzi wa kufurahia mafanikio ya mtu yoyote. Sina habari, yaani mimi sina habari. You understanding? So don't mind me because you don't know me. It's my life.
I'm hustler. Bland unajua, Nyoshi unajua, unajua Nyoshi. Blandina unajua maisha yanayotoka, unajua. 6 day one. So don't hate me, baby. Don't hate me. All wasanii wote ambao mnajua mnani mind, mniongea, acheni. Watu si wa media, si washikaji, si ma DJ, si ma hyper wote. Kausheni. Kama unaona utamani mimi nifanikiwe, usisapoti tu kitu changu, kiache, afu uone Mungu atakinyanyua, kwa sababu hata nilivyokuja hujui nimekujaje. Au sio bwana? This is life na Mungu haongopi. Mungu haongopi na mimi nambelieve sana Mungu. Au sio bwana? Nitaka kuvuka nayo hayo mambo moyoni mwaka huu, nimeona niyaongee leo. Nitamani niongee kwenye interview siku moja, lakini nikaona roho yangu kanambia ngoja kwa nione mpaka mwisho. Wanachokiplani kinafanikiwa. Usiwe fake man. Usiwe fake kwa sababu mimi sio fake. Wanaonijua wananijua mimi sio fake. Sio fake yani. Alafu sio mnyonge. So fake alafu sio mnyonge. Ila naona power yangu na uwezo wangu sio lazima niuonyeshe kwa mtu au kugombana na mtu. Mimi naweza kugonga ngumi vizuri, kila kitu nakiweza, niko vizuri. Wananijua, wananijua, wananijua. So don't hate me man. From nowhere. About my life, why unichukie mimi kwa sababu ya maisha yangu ambayo napambana kwa jasho langu? Oya, au ni mnasemaje?
Kabisa, kabisa.
Na taarifa basi zile zinakuja kwa CC kwangu. Zinapita yani. Zinapita hadi kwa wanangu wanazipata. Ah, Chino, ah. Why? Why anakwambia kumpiga mtu koko? Ame. Sasa kama unatumia nguvu kufika mjini, ndo nichukie mimi? Sio mimi, mimi ni Mungu. Ndo kafanya umselebenzo, na nafikiri kwa sababu nilikuwa na nia njema. Ukiona unachelewa kufika mjini, ujue huna nia njema wewe. Mtu mbaya. Mimi naamini ukiwa mtu mzuri Mwenyezi Mungu anakubariki mapema, unafanikiwa.